Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinazungumziwa sana kumuhusu HARMONIZE na moja kati ya sababu ambazo aliulizwaga Sallam SK ambazo zilisababisha HARMONIZE kuondolewa pale katika record label ya WCB au sababu ya ugomvi ambao ulikuwepo kati ya HARMONIZE na Sallam SK ni issue ya nidhamu. Nadhani utakuwa unakumbuka kwamba Sallam SK mwenyewe alishawahi kuzungumzaga kwamba HARMONIZE walikuwaga wasalimiani tokea akiwa WCB. Umeona bwana, yani Konde Boy na Sallam SK walikuwa wasalimiani, walikuwa hazihivi tokea akiwa WCB, na mwisho wa siku ni kwamba Konde bwana akaamua kutoka WCB at the end of the day, na pia vile vile mambo yakaendelea kuwa hivyo hivyo, hakuaga na maelewano mazuri kati ya HARMONIZE na Sallam SK. Na kama unakumbuka hata kipindi cha msiba wa mke wa Babu Tale Morogoro kule, ni kwamba HARMONIZE alimpa mkono Sallam SK, Sallam SK akakataa, na alivyokuja kuhojiwa akasema kwamba HARMONIZE huwaga msalimii, wameshakutana sana airport. HARMONIZE huwaga anajifanyaga kama hamuoni, anampita tu. Sasa pale mbele za watu, mbele ya makamera anajifanya anamsalimia Sallam SK, kitu ambacho Sallam akakataa. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini hizo issues zishaisha sasa hivi, wamekuwa wanapiga story, wakikutana sasa hivi wanasalimiana, yani hayo mambo ya zamani yameishapita. Sasa kwa mujibu wa ABIKUBANGA amekuja na hiyo point, ameishikilia kwamba Sallam SK ndio sababu kubwa sana ya HARMONIZE kutoka WCB, na Sallam SK alikuwaga anamsema sana HARMONIZE kwamba hana nidhamu, ananyonga dawa na vitu vingine kama hivyo. Yani HARMONIZE alikuwa anatumia dawa tokea kipindi kile. Nikisema dawa nazungumzia mambo ya kupiga mzunde, mambo ya kuvuta na vitu vingine kama hivyo. So kwa mujibu wa vitu ambavyo vinasemekana huko mtandaoni. Sasa hivi karibuni bwana ni kwamba DIAMOND Platnumz naye ameonekana akiwa anasokota sokota vitu akiwa katika location mbalimbali. Kwa mfano alivyoenda London kule Uingereza alionekana akiwa ananyonga, umeona bwana akiwa ananyonga dawa kule London alikuwa yuko na Jux kwenye kibasi. Kuna video zilisambaa zikiwa zinamuonyesha HARMONIZE, zikiwa zinamuonyesha DIAMOND akiwa ameshika vitu kiganjani alafu anaviminyaminya na sigina, yani ananyonga, unaelewa, anatoa kitu. Kwa hiyo watu wakaipuuzia ile video, lakini hivi karibuni tena behind the scene videos zimevuja za wimbo mpya wa DIAMOND Platnumz akiwa ameshirikiana na Bien Solo unaitwa Katam. Sasa hii music video nayo pia kuna sehemu ambayo DIAMOND alikuwa amekaa kwenye ngazi pamoja na mrembo fulani hivi pembeni, akawa pia anaonekana ananyonga tena DIAMOND. Umeona bwana eh? Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaonyesha kwamba sasa hivi katika vitu ambavyo wanasifikaga navyo sana au watu wanamuandama navyo sana HARMONIZE kwamba ni mtumiaji wa, ni mvutaji, basi hivyo vitu navyo vinaonyesha kwamba vimehamia kwake DIAMOND, na yeye pia ni mtumiaji wa mambo fulani hivi ya kunyongorota, ni mtu wa kusokota na yeye kama Konde Boy. Sasa ABIKUBANGA bwana ameibuka na hiyo issue, amesema kwamba bwana, mbona sasa hivi Sallam SK hakuna anachomwambia msanii wake, kwa sababu kipindi kile alikuwa anamsema sana HARMONIZE, lakini sasa hivi msanii wake naye pia anafanya vitu hivyo hivyo, kwa nini hasemi chochote? So huo ni mjadala mwingine ambao ABIKUBANGA ameibuka nao. Nataka hapo msikilize ABIKUBANGA mwenyewe alivyolizungumzia hilo swala.
Sallam una roho mbaya sana. Yaani nilichogundua vile vitu ambavyo alikuwa anafanya Konde, wewe ulikuwa unataka afanye msanii wako. Na ndio maana uligombana na Konde kwenye masuala ya kuonekana Konde ananyonga dawa. Kuna kipindi Konde alionekana Ghana ananyonga dawa. Ukamchomea tambi mpaka kwa mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa akamwambia ukifika Dar tu nataka uripoti polisi. Wewe Sallam ndio ulisababisha hivyo vitu. Ulikuwa unagombana na Konde kila siku kwa sababu ya Konde kuonekana ananyonga dawa. Sasa hivi msanii wako ndo anaonekana ananyonga dawa muda wote. Anamwiga Konde. Au ulikuwa una roho mbaya tu kipindi kile, ulikuwa unataka hivyo vitu afanye msanii wako asifanye Konde? Sababu hivyo vitu kwa wasanii wa Ulaya kwa vitu vya kawaida sana. Ilikuwa inakuuma sana, na ndio kitu ambacho kimechangia hata Konde kuondoka hapo. Ni kwa sababu kuonekana Konde muuni, Konde ananyonga dawa, Konde hivi na hivi, Konde hivi na hivi. Akaonekana kama anachafua brand. Sasa hivi msanii wako naye anamuiga Konde, ndo anaongoza kuonekana ananyonga dawa. Unamshauri vipi au unamwambia kitu gani msanii wako? Na sasa hivi ndo
Yeah, so hivyo ndivyo alivyozungumza ABIKUBANGA. Sasa hapa katika caption akajazia kusema kwamba bwana, sasa mbona Kipala haongei tena kuhusiana na kunyonga dawa hadharani? Roho mbaya sana. Tena msanii wako inaonekana kwamba ngada, inaonekana ngada, anaonekana ni mtu wa ngada, maana sio kwa akili zake. Umeona bwana. Sasa hapa ngoja nikusomee baadhi ya Ya comments ambazo zimejitokeza baada ya Bikubanga kuzungumzia swala hilo. Kwa mtu kwamba bwana, mbona Hamo alisha kukataa muda tu, unajipendekeza mpaka unaboa. Haya bwana. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, habari zenu jamani. Okay. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, tena ni ngada hiyo wala sio dawa. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, da bwana kaka Kubanga ni kweli kabisa hiyo ni mzunde hapo, jamaa ananyonga. Sema huyu jamaa maradhi yake ni mengi sana mwilini na kiboko ya wachawi na mashetani. Kuna mtu ameandika hivyo, so sijui alikuwa anamaanisha nini. Mwingine huyu hapa amekuja amecomment hapa, anaitwa Saidi Zakaria, anasema kwamba bwana, wewe jamaa, hiyo kazi ulioingia umechelewa sana, na usipoangalia utakuja kuliwa kaka. Haki ya Mungu tena. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana, tatizo ni kwamba Sadala yeye anakula ngada wakati wenzie wananyonga dawa. Kwa mtu hapa amekuja ameandika kwamba bwana, sema wewe hata hufurahishi wala kuchekesha, tafuta hela utaolewa. Kwa mtu anasema, kuna mtu hapa amekuja amecomment kwamba umesema ukweli. Kuna mtu hapa anaitwa Migi Ezi amesema kwamba bwana, sema riziki yako unaipata kwa tabu sana, haueleweki na mtu na unayemzungumzia pia vile vile hakujui. Ulimsema Zuchu kimya. Alafu akasema kwamba bwana, uko na focus brandi za wakina Doto Magari, lakini kwa njia unayoitumia wewe hata press hauwezi kuitisha, unaforce ubalozi haupati. Sema pambana bwana. Haya bwana, baadaye. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo kwa Abikubanga. Haya, mwingine huyu hapa amesema kwamba bwana, sikia bro, sio muda umetoka kumsema Mwijaku, mbona wewe ueleweki bro? Ujawa mstaarabu na mdomo wako, tumekuchoka mzee. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Maana of course hapa muda si mrefu kweli Abikubanga aliposti video akiwa anamsema Mwijaku apunguze kuropoka. Maana kuna baadhi ya vitu ambavyo pia Mwijaku alivizungumza kuhusiana na wasanii ambao yeye huaga sometime anawasupport, lakini then huku baadaye ameonekana kama vile amekuwa akiwatia aibu. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi, maana ukisubscribe bwana, kila tunapopandisha update mpya kuhusiana na vitu ambavyo vina trend hapa town, hususan kuhusiana na entertainment news, entertainment industry, habari za wasanii mbalimbali, basi unakuwa wa kwanza kabisa kuzipata. Kwa hiyo hakikisha una subscribe ili usiwe unapitwa.